Jina langu ni Jacqueline Mkindi na mimi ni afisa mtendaji mkuu wa shirika la TAHA, na leo tumeingia hati ya ubia ama tunasema partnership framework na wenzetu serikali kutoka katika jiji la Tanga, na lengo kubwa ni kwamba tunataka kufungua hasa fursa ya uwekezaji, lakini vile vile fursa ya masoko kwenye jiji letu la Tanga, kitu ambacho kita open up, kitafungua zaidi uwezo wa Tanzania kuuza bidhaa zake nchi za nje, lakini vile vile na kwenye masoko yetu ya kanda na ya ndani. Na hasa lengo la makubaliano haya ni kujenga facility kubwa katika jiji lile la Tanga, kwa Kiingereza tunaita common use facility, ambayo itavutia zaidi wachakataji hususan wa zao la viungo spices, lakini vile vile na herbs, ili waweze kuzalisha zaidi kwa viwango na kuweza kufikia masoko ya kimataifa. Kwa hiyo lengo letu sisi kama TAHA katika ubia, kazi yetu kubwa sisi kama TAHA ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha, kwanza tunashauri vizuri jiji letu la Tanga namna sahihi ya kuwekeza kwenye miundombinu hii ya kufikia masoko, lakini kubwa sisi tutawatafuta wawekezaji wa kuweza kutumia jengo hilo, na kubwa zaidi tutawajengea uwezo kwa kupitia taasisi zetu za kibiashara, lakini vile vile miradi yetu mbalimbali, ili wawekezaji hawa au wafanyabiashara hawa waweze kupata ithibati za kimataifa za kuweza kufikia masoko ya duniani huko, kwenye hasa tukilenga viungo, lakini vile vile tukilenga mazao haya ya herbs. Kwa hiyo mkataba huu au makubaliano haya yanatupelekea kutoa chachu ya uwekezaji mkubwa katika jiji letu lile la Tanga, hasa kama nilivyosema, uwekezaji mkubwa kwenye eneo hili la viungo, lakini uzalishaji mkubwa. Na sisi kama TAHA tutajikita pia zaidi katika kufungua masoko hasa na kuhakikisha kwamba jengo hili ambalo tunaenda kulijenga kwa kushirikiana na halmashauri hii ya jiji au kwa kushirikiana na jiji la Tanga linapata ithibati zote zinazotakikana za kitaifa, lakini vile vile za kimataifa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba majengo makubwa kama haya, ili uweze kutoa bidhaa pale na kuzifikisha kwenye masoko makubwa duniani, ni lazima majengo haya yakubalike na hawa wanunuzi wakubwa wa mazao. Kwa hiyo jukumu letu kama TAHA, sambamba na kuhamasisha watumiaji wa jengo lile na kuwajengea uwezo, tutahakikisha pia jengo hili kwa kupitia miradi yetu mbalimbali linapata ithibati zote zinazotakiwa ili wadau wetu wa Tanga sasa waweze kutoa bidhaa Tanga mjini au kwenye viunga vyote vya Tanga na kufikisha bidhaa hizo kwenye masoko ya kimataifa.
Jina langu naitwa Dr. Frederick Sagamiko, mkurugenzi Tanga Jiji. Kwanza nianze kwa kushukuru wote ikiwemo nyinyi waandishi wa habari. Leo tupo hapa katika ofisi hizi za TAHA Arusha tukiandika historia kubwa sana katika sekta ndogo ya viungo, kwa sababu kilimo ina sekta ndogo nyingi. Sisi tunaenda kujikita kwenye kiungo. Tunasema viungo kwa Tanga ni zao la asili, limeendelea kuwanufaisha wengi katika rika mbalimbali na jinsia zote, kwa maana wanaume na wanawake. Lakini kwa kipindi chote ambacho viungo vimeendelea kulimwa na kutumiwa, bado haijaweza kwenda kwenye commercial base, kufanyika kibiashara. Sisi kama jiji la Tanga tumeona fursa hii kubwa, fursa ya viungo katika kutoa ajira kwa vijana, wanawake, wanaume na watu wa makundi maalum ikiwemo watu wenye ulemavu. Fursa ambayo haijaweza kutumika kwa muda mrefu. Makubaliano hayo ambayo leo yameenda kufikiwa kati ya jiji la Tanga pamoja na taasisi yetu ya TAHA ni kwenda sasa, kwa lugha moja tunaweza kutumia kucommercialize, kwenda kufanya viungo kuwa zao la biashara kama linavyotakiwa. Kimsingi ni zao la biashara, japokuwa linaendelea kufanyiwa kiasili. Tunaenda kuongeza thamani ya viungo, tunaenda kuongeza makundi ya wadau kujikita Kushiriki katika mnyororo wa thamani wa viungo ikiwemo vijana na wanawake na watu wenye ulemavu. Sisi katika jiji la Tanga tumededicate au tumetoa eneo maalum kwa ajili ya kwenda kufanya mapinduzi haya katika sekta ya viungo. Tutaenda kwa kushirikiana na utaalamu na ubobezi utakaoongozwa na wenzetu wa TAHA. Tutaenda kujenga facilities ambayo ndio tunasema common use facility, ambapo mtu yoyote ambayo anashiriki katika mnyororo wa thamani wa viungo anaweza akanufaika nayo.